Na si madaktari wote ambao wanafanya kazi ngumu, kwa sababu siku ya saa hizi madaktari wengi wamefungua private hospitali zao mengi sana katika taifa la Kenya.
Yes. Yes.
Wamefungua chemist mengi sana katika taifa la Kenya, hata katika kaunti yetu ya Trans Nzoia madaktari wengi unaenda unatibiwa district, anakuambia fanya hivi, enda nunua madawa katika chemist fulani.
Uh-huh. Mhm. Mhm.
Ukijaribu kufanya uchunguzi utapata ya kwamba kuna uwezekano mkubwa ya kwamba hiyo chemist ni daktari fulani mkubwa katika district hospital.
Yes.
So unapata ya kwamba madaktari licha ya kwamba kisheria wana haki ya kudemand fedha kwa sababu ya kazi ngumu ambayo wanafanya, lakini serikali ilikuwa ifai keti chini pamoja, wapate mwafaka kamili, kwa sababu wale watu wanaumia katika taifa la Kenya ni wale watu wa chini.
Mhm. Mhm. Ehe. Kweli. Mhm.
Yule tajiri ana uwezo kupeleka mtu wake katika hospitali ya kibinafsi, lakini huyu mlalahoye maskini, mtu ya bottom up, mtu ya mama mboga, boda boda, ambapo leo hii unaenda katika district hospital wamejaa, wametunga laini pale, wanakufia kwenye laini, wanaambiwa kwamba madaktari wako kwenye mgomo, lakini ukienda private hospitals madaktari wanaendelea kama kawaida.
Ehe. Mm. Yes. Mhm. Yes. Sana.
So unapata ya kwamba Mkenya wa taifa la Kenya, serikali ya taifa la Kenya ingeliketi chini na kuweka maneno waziwazi ya kwamba madaktari iwe mwanzo na mwisho wa wao kufanya maandamano ama kudimandi pesa, kuongezewa pesa ama kudimandi promotion, iwe kuna masuala yanavyokaa na kupangilia kwa sawasawa.
Mhm.
Na tutaomba waziri wetu ambaye ni msichana wetu wa nyumbani, Madam Susan Nakhumicha,
Yes.
asiongee maneno mengi, aketi na madaktari kwa meza moja na wakubaliana ya kwamba Kenya, kulingana na gharama ya maisha, tunapitia changamoto mingi, na waketi waseme ya kwamba serikali inapojaribu kupea watu nafasi za kazi kwa wingi, ipunguze zile nafasi mingi za kucreate nafasi kureward marafiki zao, ipeane, ilipe madaktari pesa nzuri, wahakikishe madawa yako katika hospitali, ili hii mambo ya migomo ya kila mara kwa mara kwa sababu ya madaktari wetu iishe katika taifa la Kenya.
Mhm. Mhm. Yes. Yes. Mhm. Ehe. Yes. Kweli.
Ni aibu sana ukipata kwamba nchi za nje tunasema ya kwamba madaktari wetu wameenda kufanya kazi katika nchi za nje, ili hali katika taifa la Kenya madaktari hawalipwi vizuri, madaktari wanafanya migomo.
Mhm. Yes.
So wanapofika katika taifa la nje wanauliza, na kule kwenyu inakuwa namna gani? Mtu anasema kwamba kama ni kazi ya daktari wacha tuikie, kwa sababu kila mara tunaenda kwa barabara tunatupiwa tear gas, tunafanyiwa nini, unapata kwamba ni dhuluma kwa hao watu.
Mhm.
Na leo hii hata rais akiwa mgonjwa, atakayemtibu rais ni daktari.
Yes. Ni kweli.
So mwafaka katika sekta ya afya, serikali iketi chini, wizara iketi chini, wapangilie mipango vizuri, ili iwe mwisho ya migomo ya madaktari na Wakenya watibiwe.
Mhm.
Hivi sasa, jana nimekuwa katika hospitali kuu ya referral ya hapa Kitale, watu wanaumia ndugu yangu, kwa sababu hamna madawa, madaktari hawapo, unaambiwa wako kwenye mgomo.
Yes. Mhm. Mhm. Yes.
So ni nani atakaokoa? Na kama hauna fedha ya kukupeleka Cherang'ani, wewe utakuwa umeenda mara mbili, tutakuja tufanye harambee hapo kwako na tukakuja tukakuzika.
Mhm. Mhm.
So haki ya Mkenya kwa mambo ya afya lazima serikali iingilie ndani.
Ni kweli.
Asante.
Na pia wakili, ukiongezea jambo tu katika kuna shabiki wa kwetu pia alikuwa anauliza na msikilizaji ya kwamba kazi ya hawa community health workers nayo inakuwa ni gani, na pia nao wanastahili kupewa nini ili ya kwamba waweze kuifanya kazi yao vizuri.
Nashukuru kwa sababu ya community health workers, hao madaktari wa vijijini, hao madaktari wanafanya kazi mzuri kwa sababu serikali imewajaribu kuwapatia zile kits kidogo.
Mhm. Yes. Mhm.
Wanaweza kukupima pressure nyumbani, wanaweza kukupatia Panadol nyumbani, wanaweza kukurifaa ya kwamba nenda hospitali baada ya hata kukuandikia karatasi, enda mpaka hospitali mahali fulani.
Yes. Ehe. Mhm.
Unapata kwamba ni serikali kuu ingelinyorosha yale maneno vizuri, na kwa sababu imegatuziwa kuja mpaka kwa serikali ya kaunti, serikali kuu inawapea fedha kidogo, serikali ya kaunti inawalipa pesa kidogo, na hivi sasa mpaka saizi hawajapata zile fedha.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm. Yeah.
Unapata ripoti ya kwamba leo hii wale madaktari ambao wanazunguka vijijini Anapita kwako, anakuja anauliza, hapa mnaendelea namna gani, mko na neti, maji ni safi, iko unapata kwamba hata magonjwa yalikuwa yameanza kupungua, lakini mikakati ya kulipa hawa madaktari ndio mbovu, kwa sababu ilikuwa rahisi, kwa sababu wameanza kufikiwa mashinani.
Kweli. Yes.
Wakenya wanaanza kufikiwa mashinani, wagonjwa wanaanza kufikiwa kule mashinani. So unapata kwamba ni hili tu mikakati vizuri, county government and the national government, kwa sababu walisema watashare ile fedha ya kulipa hawa community health workers, lakini kwa sababu unapata wengine wameanza kulia moja mbili tatu, hawajaziona zile pesa, hapo inaanza kuwavunja ama kuwatoa ile morali ya kusaidia wale watu kule mashinani.
Yes.
So mimi nitaomba serikali kupitia serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti wahakikishe wale madaktari wa kule mashinani wanapewa kile kile kidogo ambao walikuwa wameahidiwa, ili wale watu wetu kule mashinani wapate kuhudumiwa.
Yes. Ni kweli.
Yeah.
Asante sana wakili, tulia tu pale pale tumeze mate kidogo, alafu turejee pia tunapoangalia suala hili la elimu kiasi, alafu tuweze kuingia pia katika kaunti yetu tunapokuwa tunamalizia.
Asante.
Kwa hivyo tulia tu pale pale tumeze mate, alafu tunarejea.
Baraza la Safari.
Baraza la Safari.
Tufahamishane yanayokuhusu kisiasa, kiuchumi na kijamii katika Baraza la Safari.
Naam, karibu tena wakili, na nafikiri unapoangalia suala hili la elimu pia nimeona baadhi ya wazazi wamekuwa wanatoa lawama sana, wanalalamika, wanasema kwamba wamekuwa wanatozwa pesa pale shuleni ambazo zingine wanasema kwamba haziko katika ule mpango wa serikali, lakini unapata kwamba walimu wamekuwa wanawatoza wale walimu wakuu, alafu pia walimu wakuu tena wamekuwa wanalalamika tena hivi hiyo jana, na wanasema kwamba watawarudisha watoto nyumbani kwa sababu zile pesa ambazo serikali ilisema kwamba zinaingia kwenye akaunti za shule bado hazipo. Na pia katika suala hilo hilo tu unapata kwamba wazazi wengi hawajaingiana na mfumo huu, walimu hawajaingiana na mfumo huu, watoto hawajaingiana na mfumo huu wa CBC. Je, tabu iko wapi na tufanye nini zaidi wakili?
Asante. Ni kwa sababu ya masuala ya elimu. Jambo la kwanza, elimu ndiyo nguzo kubwa katika taifa la Kenya. Hivi sasa wiki hii ambayo imeisha, kando na kusema walimu watatuma watoto, tayari wameshatuma watoto nyumbani.
Naam.
Nimekutana na watoto zaidi wengi ya mashule tofauti tofauti wakija nyumbani, na kwa sababu ya serikali kila mara wanasema tumetuma pesa kwenye mashule zetu, na ukifika kwenye mashule wanasema ya kwamba pesa hazijafika kwa shule.
Yes. Yes.
Mimi nilikuwa naomba walimu wakuu waketi chini, na kama kuna jambo wazungumzie kule, kuliko watume watoto nyumbani.
Yes.
Mtoto ametoka anakuwa anasoma West Pokot, amekuwa anasoma Bungoma. Mtoto anapigia mzazi ya kwamba ninataka kurudi nyumbani, transport ni shilingi 1,000 kukuja, na transport nyingine la kurudi shule ni shilingi 2,000. So unapata ya kwamba zile pesa kama serikali ingelikuwa inaweza ongea na wale ma wote ya kwamba hizi pesa kufikia tarehe 20 zitakuwa zimelipwa, ingelikuwa ni vizuri sana.
Yes. Kweli.
Na pia walimu wakuu, kuna pesa ambazo zinaitishwa kwenye shule, pesa za remedial.
Yes.
Afadhali mtoto akose alipe pesa zingine zote, lakini kama kuna pesa atatumwa nyumbani, ni pesa remedial. Hiyo ndio pesa walimu wanasisitiza sana kwenye mashule zetu.
Ni kweli.
Unapata kwamba shilingi 4,000, shilingi 5,000, na mtoto asipolipa remedial, hata kama ako na balance ya shilingi 50,000, wataacha 50,000, lakini remedial mtoto atumwe nyumbani.
Ni kweli.
Unapata ya kwamba kuna chakula, tunaambiwa kwamba serikali imefanya budget na inalipia mwanafunzi kiwango fulani.
Kweli.
Ni wazazi wengi watasema ya kwamba serikali inalipa zile fedha kwa shule, lakini ukienda kwenye shule kama mzazi, kuna mambo utaambiwa kwamba kuna pesa ya kulipia basi, kuna pesa ya kujenga dormitory, kuna pesa ya kujenga lab.
Yes. Kabisa.
Wazazi wanatozwa pesa usiku na mchana, na wakati serikali ya Kenya Kwanza, serikali ya bottom up bado inanyanyasa Mkenya wa chini, wazazi wanaumia.
Yes. Yes. Kweli.
Ni kuiomba serikali ya kwamba wakati wazazi wanaumia, serikali mnapotoza wazazi wale ushuru mwingi zaidi, Kule nyumbani, jueni ya kwamba watoto wetu wanaumia.
Yes.
Na hivi karibuni nataka kuuliza waziri wa elimu Bwana Machogu amelegea kwa sababu kuna watoto wengi hawajajiunga na shule ya upili kwa sababu ya gharama ya maisha.
Yes. Ni kweli.
Mtoto wa chini anakosa kupelekwa shuleni kwa sababu anahitaji alipe shilingi, tuseme shule ya chini shilingi 10,000. Wakati mtoto mzazi, serikali inasema inalipia yule mtoto, mtoto anapoenda shule siku ya kwanza, ya pili amefukuzwa nyumbani kwa sababu ya mikakati moja mbili tatu.
Yes.
Serikali ingelipangia iwe kamili ya kwamba huyu mtoto abaki kwenye shule. Hizi pesa ambazo mawaziri wabunge wanapewa allowance mingi mingi, wakati zile pesa ikuje isaidie huyu Mkenya ambaye ni mlipa ushuru, ambazo anatozwa usiku na mchana na serikali ushuru ambapo hatuoni penye inaenda.
Yeah. Kabisa.
So mimi kwangu katika masuala ya kilimo, kuna masuala ya CBC.
Yes.
Mtoto ako nyumbani anaambiwa kuja na mafuta ya mboga. Mtoto ako nyumbani anaambiwa kuja na sufuria.
Yes.
Mtoto ako nyumbani anaambiwa kuja na mwiko.
Yes.
Mtoto anachukua mwiko pande, mama anajaribu kutafuta mwiko pande, kumbe mtoto alichukua mwiko amepeleka kwenye shule.
Hapati. Kabisa.
Mtoto mdogo ameanza kujua amepika chakula, baada ya kesho kutwa amefika form 1, unapata mtoto anasema nimetosha kujipikia.
Yes.
Na hiyo wakati ilikuwa ni wakati wa msalaba kule nyuma, unapata kuna vitu mingi wameleta watoto mpaka imefikia kiwango hata kama tuna transfer mambo ya elimu, mtoto aanze kujifunza mambo mengi, tuna pia prepare hao watoto kesho kutwa waseme kwamba nimetosha kujipikia.
Kweli. Kabisa.
Nimeona mama mmoja akipiga kelele akisema mtoto alichukua mafuta yake ya kupika shilingi 50 na akaenda nayo kwenye shule. Sasa ikienda kwenye shule, mwingine ameleta mafuta hii, mwingine ameleta mafuta hii, mwingine ameleta mafuta hii.
Kweli.
Hao hiyo mafuta inaenda kupika nini na watoto hawakuli kwenye shule hizo?
Hakuna.
So tunaangalia kwamba masuala haya ya CBC ya kwamba kama kutakuwa na jambo lolote, serikali jua kwamba hii mambo ya CBC serikali imeelewa.
Yes.
Kama kuna jambo lolote lingelifaa, serikali inatenga fedha, inasema tutanunua mafuta, hawa watoto watajua tutanunua sufuria, tutanunua mwiko, hawa watoto wajifunze kupika kwenye shule kule.
Yes.
Lakini mambo ya kutuma watoto ya kwamba nendeni nyumbani, kujeni na mafuta, kujeni na kuku, so utapata hawa watoto kesho kutwa mtoto amekuwa mwizi.
Kabisa.
So mimi katika masuala ya CBC pale kukuweko na mambo mipangilio mzuri kuhusu hii sekta ya elimu vizuri, kuna mambo mengi wale stakeholders wangeliketi kwenye meza na kuhakikisha kwamba hizi gharama zote zitaenda upande gani, na kama ni mzazi anawajibika sehemu fulani, awajibike hapa na hapa, serikali inawajibika hapa, kwa sababu wajibu ya kiserikali ni kutunza watu wake.
Yes. Ni kweli. Yes. Kabisa.
Asante.
Asante. Na wakili, labda ukisema tu neno moja, kwa sababu nimeona wakati ambapo taifa limetoa askari wake kuelekea pale Haiti, nimekuwa nafuatizia wakati ambapo wanasema America asks Kenya to speed up Haiti mission, yaani wanasema kwamba Kenya iharakishe wakati ambao wenyewe hawana maaskari pale. Sasa we unaliona namna gani hili wakati ambapo Marekani inawaomba Wakenya waharakishe kuweza kuhakikisha kwamba wanapeleka usalama Haiti wakati ambapo bado mambo ni mabaya kule?
Jambo la kwanza, Kenya tumechezewa sherehe.
Yes.
American superpower wako na njia zote za kijasusi, njia zote za silaha zote za kivita.
Kabisa.
Wakati wanaambia Wakenya harakisheni, na ni hali Amerika wenyewe they are the superpower, wana uwezo kujua kwamba hii nchi ya Haiti wale watu ambao wanadhulumu watu wale timu ambayo inamaliza watu ni akina nani.
Yes.
Wakenya wanatumwa, wanaambiwa waharakishe kwenda Haiti, ini hali hapo katika kaunti ya West Pokot, hapo ukienda Turkana, ukifika Kainuk, ukifika pale inaitwa KWS, ukielekea Turkana, kila baada ya siku moja mbili wameua watu kwenye barabara hiyo, wamedhulumu wakina mama, wameua watu, wameibia watu katika hiyo barabara ya KWS ukielekea kule Turkana.
Yes. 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 Yes.
Hapa Baringo wameua mpaka wameua chief, wameua MCA, wameua akina mama, wameua watoto. Kabla serikali inachukua nafasi ya kupeleka maaskari wetu kule Haiti, tungeliambiwa na Waziri Kindiki ya kwamba baada ya maaskari wanaenda Haiti, Mkenya yeyote asisikike pahali popote ya kwamba amekufa kwa sababu ya ugaidi katika taifa la Kenya.
Yes. Kweli.
Lakini kwa sababu serikali ni ile ile, na tunaambia waziri ya kwamba abadilishe msemo wake, ya kwamba awache kusema nitakuja pande ile, nyinyi majambazi jioni mtakuja kuniona.
Mhm. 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 Mhm.
Majambazi hao wako na raia kule nyumbani, wanasikiza vyombo vya habari, wanasikiza plan ya serikali ya kwamba tunakuja sehemu fulani katika operation.
Kweli. Mhm. Kabisa.
Unachukua maafisa ambao wameishi katika barracks, hawajatoka kwenda kujua kwamba hawa ni akina nani kule mashinani.
Mhm. Mhm.
Tukikumbuka, kwa sababu ndugu yangu, wakati hiyo labda huenda wakati ambao ulikuwa hujazaliwa ama ulikuwa mdogo, Mheshimiwa Rais hayati Mheshimiwa Moi alikuwa na idara ya jasusi ambayo ilikuwa ya hali ya juu zaidi.
Sana. Mhm.
Jasusi yake ilikuwa inajua kwamba leo katika maredio yetu ni nini imeendelea katika taifa la Kenya, leo katika maboma zetu ni nini imeendelea, kwa sababu wale wenye idara kwenye idara ya jasusi walikuwa wanaingia kule mashinani.
Yes. Mhm. Kweli.
Leo hii wale watu wa kuua watu kule juu tungelikuwa wameshikwa wote na zile silaha.
Mm.
Ni akina nani wanapeana zile silaha?
Mhm.
Zinatoka wapi zile silaha?
Mhm.
Kwa sababu leo hii nikipatikana niko na bunduki, kabla ya kushuti risasi fulani watajua kwamba hiyo ni AK47, hiyo ni G3, hiyo ni nini.
Yes.
Hiyo mabunduki zote serikali inafahamu, lakini watu wetu watauawa kila siku kule Baringo na Baragoi kama watu wamenyamaza, serikali imenyamaza, na tunataka tuchukue maaskari yetu tunawapeleka kule Haiti.
Kabisa. Kweli. Mhm. Mm.
Mimi sikukubaliana na maaskari waende kule Haiti, ili hali kuna super power ambayo ni Amerika.
Yes. Mhm.
Maaskari wetu hata wengine wamekuwa wanatrainiwa kule Amerika, wanakuja wanatrainiwa hapa Kenya, lakini wao ni super power, wana silaha zote za kivita.
Ni kweli. Mhm. Mhm.
Leo wangeliweza ya kwamba kama ni zile bunduki wangeliweza kuzichukua zote za wale magaidi kule ambayo wanaumiza watu ya kule Haiti.
Yes. Ni kweli.
Lakini mimi kusema ya kwamba Amerika wanasema Wakenya waharakishe, Mheshimiwa Rais anafaa afikirie mara mbili ya kwamba mbona kule Amerika ambayo they are super power wanasema ya kwamba Wakenya waharakishe, kwa sababu wale maaskari wanaenda Haiti ni mandugu zetu, ni madada zetu, ni akina mama zetu, ni akina baba zetu.
Mhm. Yes. Mhm. Kweli.
So mimi kwangu lazima tufikirie mara mbili, usalama kwanza unaanzia nyumbani, kama serikali inavyosema ya kwamba usalama ni mimi na wewe.
Ni kweli. Mhm.
Hapa nyumbani kunakaa namna gani? Kwa sababu wale wajangili wa Haiti wanajua kwamba kule nyumbani kimekuwa chungu.
Mhm.
Mtu anaweza uawa anytime, kiongozi anaweza uawa anytime, raia anauawa kila wakati.
Kabisa.
Mashule mpaka saizi mashule zingine hawajafungua shule, mashule zimefungwa, wanaangalia wanakuja Haiti na kule nyumbani imekuwa mzito na kwa sababu ya watu mbili tatu.
Mhm. Mhm.
So kwangu mimi hilo mimi nasema ya kwamba serikali ya Marekani ifikirie mara mbili.
Mhm. Kabisa. Na tunapoelekea kumalizia labda.
Yeah.